Kwa majina naitwa Musa Elias Andrea, ni diwani wa kata ya Kolandoto. Kuhusu hili tukio mimi nalifahamu kutokea mwanzo wa tukio hili mpaka sasa linavyoendelea. Kimsingi tukio hili lilitokea tarehe 29 mwezi wa 9, nadhani kwenye mida ya saa 2 usiku. Nilipigiwa simu na wananchi wa sehemu husika. Nilipofika eneo lile nikakuta kwa tukio kama mnavyolifahamu, nikakuta kuna wananchi wamejaa pale, wakaanza kunielezea jinsi ilivyotokea yule mtoto alivyofanywa ukatili na yule kijana, sababu sio mtu mzima sana, yuko kwenye umri wa kati. Baada ya kufanya hivyo nimkuta kijana amekimbia. Niliwasiliana na viongozi wangu wa sungusungu wafanye msako sehemu yoyote ile. Bahati nzuri walifanya msako na wakafanikiwa kumkamata. Baada ya kufanikiwa kumkamata, ilibidi sasa wamlete nyumbani kwangu. Nikasema hapana, hili tukio kwa sababu siwezi kudiscuss hii tukio nyumbani kwangu na nyinyi wananchi mmejaa hapa, hebu tuendeni kwanza sehemu nyingine tofauti na nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakawa wamemchukua mtuhumiwa, watu kimsingi wakawa wamejaa sana na makamanda wa sungusungu, yani wale wanaitwa wanajeshi wa sungusungu wakawa wamejaa na ni wengi. Nikasema ili kumnusuru kijana kwanza nitafute polisi. Nipige simu polisi, polisi ushirikiano ukawa mdogo kwa sababu ilikuwa muda umeenda, wanasema hawana gari, changamoto za polisi kama unazozifahamu. Ikabidi nimpigie RPC mwenyewe. Saa 6 kweli gari likawa limefika, likamchukua mtuhumiwa wakaenda naye. Taratibu za kesi kama unavyofahamu, nikaambia basi wahusika wa familia ile, yani yule mama wa mtoto akaendelea na nini na taratibu ya kesi kule polisi, hatimaye na mahakamani. Lakini mwenendo wa kesi ukawa unazungushwa, mara kesi haina ushahidi wowote, mara kesi hii haina mpelelezi, mara mpelelezi hayupo. Yule mama akawa anaenda sana polisi, polisi hatimaye ikaenda mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo pale imeenda na penyewe akawa anazungushwa. Sasa mwisho wa siku nikaambia kwa sababu hii kesi tuliona na sisi mashahidi na viongozi ambao walikuwa huko, basi nenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa DC. Na kweli alifika kwa Mheshimiwa DC akamwambia ampe appointment ya kuonana naye leo. Leo ameonana na Mheshimiwa DC, wamezungumza naye. Kwa sababu mimi nilikuwa sipo, ndo nataka sasa nimpigie simu nipate maelezo kwamba wamefikia hatua gani. Ile hiyo kesi ipo, na naomba waandishi wa habari tuendelee kuzuia na tuendelee kufuatilia haya matukio kwa sababu yamekuwa kikweli yakituchafua sana, hasa viongozi, kwamba tunaishi na watu lakini watu hao hawaaminiki. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, sio kata ya Kolandoto, tuseme wilaya yote ya Shinyanga mjini, kwamba tuendelee kuwalinda watoto wetu, tuwachunge, tusiwaamini watu, hasa wageni wanaokuja kwenye majumbani kwetu. Tusiwape kipaumbele kwamba mtoto alale na mgeni. Hapana, humjui mgeni tabia zake, ametoka wapi. Hasa majirani wanaotuzunguka pia tusiwaamini kuhusu malezi ya watoto wetu.